Kwanza shughuli ya kuja Dar pia na yenyewe ilikuwa sio ya kitoto. Umeelewa? Nilikuja Dar sio kwa nia kwamba rafiki yangu huyu rafiki yangu yuko Dar. Nilikuja tu kwa ajili ya kutafuta maisha. Umeelewa? Kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini kwa sababu natafuta maisha, kuna mtu mimi namfahamu yupo Dar, rafiki yangu. Umeelewa? Kweli nikaja Dar, nimekuja Dar, nikafikia sehemu moja inaitwa Buza. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anakaa Temeke, Sudan. Nikafika pale, kwanza nilikuja na lori. Najua malori. Kuna rafiki yangu, kuna rafiki, sio rafiki. Niseme ni kama mama yani Shinyanga pale. Mama yetu mmoja hivi anaitwa Mama Aloni. Tulikuwa tumemzoea sana mwanae huyu Aloni, huwa alikuwa anaendesha magari makubwa inatoka Mwanza Dar. Kwa mimi nimepanga safari yangu, kuna baadhi ya vitu niliviuza. Kwa hiyo mfukoni na kama 500,000 fulani hivi. Kwa sababu napoenda sipajui. Kwa hiyo nikawa nimeuza vitu, baadhi ya vitu vyangu na nini, nikapata kama 500,000. Kwa hiyo nikawa nao mfukoni. Kwa hiyo nikawa nimepanga mimi safari niende kesho kutwa, yani nije Dar kesho kutwa. Sasa tumekaa pale kwa Mama Aloni, Aloni akapita na gari na hilo lori sasa. Ah, vipi brother? Kama kwema, nakuaje mdogo wangu, safi safi. Nikamwambia bana, mimi na mpango wa kwenda Dar lakini nilikuwa nimepanga niende kesho. Ananiambia unaendaje kesho babu? Twende, usafiri si hapa. Mimi nilikuwa nimepanga kuja na basi kwa sababu kumbuka kuna kibunda cha 500,000 mfukoni. Kwa nilikuwa nimepanga mimi nipande basi. Ila brother yule akaniambia, ah, we twende bwana, usafiri si hapa mwanangu, twende. Nikaenda geto, nikaanza kupanga vitu vyangu na nini, panga nikamaliza, nikachukua begi. Nilikuja Dar mimi na mabegi, yani kama vile nasafiri naenda Dubai. Nilikuja na begi la mgongoni, nilikuja begi la kuburuza. Umeelewa? Na nikaja na begi lingine tena nimelishikilia mkononi. Sasa nimekuja Dar, kumbuka kichwani kuna ile notion ya kwamba oya unaenda Dar, Dar kuna matapeli. Umeelewa? Kwa kuwa makini. Umeona? Kwa sasa akili yangu ilikuwa ina roll hivyo kwamba Dar kuna matapeli.
Matapeli. Kwa makini.
Jamaa